Lazima uwe unaimjua. Basi sira hizi zinakuja kupitia chaneli yenu pendwa hii ambazo tumezitaja, na Mwenyezi Mungu insha Allah akitujalia umri na siha tutaendelea mpaka mwisho, na baadaye tutaona kitakachokuja baada ya hapo kitakuwa kitu gani. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia Mtume alipofika Madina, moja miongoni mwa mambo yaliyokuwa makubwa kabisa aliyoyafanya, na yote ni makubwa, kataba sahifata au alwathiqa, aliandika kitu kinachoitwa wathiqa au kinachojulikana kwa lugha ya kileo katiba. Vipi ataishi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wananchi wote wa pale Madina. Tukasema tanawalat sahifatu arbaa mawaqi', sahifa au nini katiba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iligusia katika mambo manne au katika sehemu nne. Kwanza kabisa, vipi wataishi Muhajirin pamoja na ndugu zao Ansar, yanayowahusu hao. Alafu vipi wataishi Muhajirin na Ansar kama kundi moja na watu wa Maka, na watu wa Madina ambao sio Waislamu, Waarabu lakini mushrikini. Alafu vipi wataishi na watu waliokuwepo pale Madina ambao sio Waarabu lakini ni katika Mayahudi, Banu Qainuqa, Banu Nadir na Banu Quraidha. Alafu kipindi cha nne cha mwisho kifungu chake, vipi wote hawa Waislamu na mushrikina na Mayahudi wataishije kama wananchi wote wa nchi ya Madina? Hii ndo abqariyatu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Rajulun yasluhu an yakuna qaidan ala mamar, ni qaid, ni qaid bimaana alkalima, kiongozi bima taktadihi maani hadhihi alkalima, ni kiongozi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika amestahiki kuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa muda mchache amefika Madina, haya yote aliyapanga, akaandika katiba hii ambayo ukiisoma vitabu vya sira utapata zaidi ya vifungu takriban 50 vinazungumzia tu namna gani, mipango gani, maisha yaweje, na zote ukizitizama vifungu hivyo vina maslaha ndani yake. Itadhamanat hurriya, uhuru ndani yake kumetadhaman huququl insan kama wanavyozitaja leo, haki za wanadamu ndani yake. Tadhamanat dafu nnasi au man'i nnasi an dhulm, ndani yake kumezungumziwa vipi tutaikataza dhulma, vipi tutawakamata watu mikono, vipi atapewa kula dhi haqin haqqahu, anapokuja adui kuivamia nchi yetu vipi tutatasarraf ikiwa sisi tunaishi hapa lakini kuna watu wana dini tofauti, kama alivyotaja katika baadhi ya vifungu, lilmuslimina dinuhum walilyahudi dinuhum, Mayahudi wana dini yao na Waislamu wana dini yao. Kama imani hizi na dini hizi ziko hivi, tutajiteteaje tunapovamiwa na kikundi cha watu katika nchi hii kama adui? Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyapanga, akaondoa ile dhana ya ukabila ukabila. Ndio maana akasema hadha kitabu Muhammad, kitabu hiki au desturi hii, dusturi hii na katiba hii kaiandika Muhammad, amri ni ya Muhammad pamoja na wale aliyo pamoja nao minal muslimina walmu'minina min Quraishin wa ahli Yathrib, Muhammad pamoja na muhajirina na ansar, waman lahiqa bihim watabi'ahum wajahada ma'ahum, pamoja na wale ambao wamemfuata Muhammad na wakawa pamoja naye na wakaipigania dini pamoja naye. Annahum, hawa wote tuliowataja, ummatun wahida, hili ni kundi moja, hii ni familia moja. Ummatun wahidatun min duni nnas. Ukitaka kujua hichi kikundi kilichotajwa na Mtume Muhammad cha Waarabu kutoka Maka na Waarabu wa Madina na waliowafuata na wakawaamini na wale waliopigania dini pamoja na wote the same, wako katika mwamvuli mmoja, ni ummatun wahidatun min duni nnas. Kisha akataja baadhi ya mambo ambayo yaliashiria kwamba kiongozi mkuu alikuwa ni yeye, Kama ni president alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ashara ila thalathi sulutatin au thalatha sulutatin, zile sulta tatu, zimam tatu, uongozi wa aina tatu, au kwa lugha ya kileo mihimili mitatu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wake ilikuwa yote na kontroliwa na Mtume. Muhimili wa kwanza as-sultatu at-tashri'iyya, mambo ya sheria, kama ni nani anayetoa sheria na fatwa zake, ilikuwa kiongozi wake ni Mtume Muhammad. As-sultatu al-qada'iyya, muhimili wa pili ni muhimili wa qada, mahakama au namna ya kukidhi, kuamua kesi za watu, ni sawa na kusema leo mahakama. Muhimili huu kiongozi wake alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muhimili wa tatu as-sultatu tanfidhiyya, namna gani kesi zile zikiamua, nani sasa wa kutoa hizo hukumu mbalimbali na namna ya kutekelezwa na utekelezaji wake. Hivi vyote kiongozi wake alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika hivyo vifungu ikaelezwa kwamba baadhi yake katika vifungu vilivyotoa tafsiri ya mambo kwamba chochote kinachotokea kwa watu wa Madina wote wakazi pale wakakhtalifiana katika jambo, wanapaswa kurudi kwa Allah, ambao wakirudi kwa Allah warudi kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahma ikhtalafu fi amrin min shay famarji'uhu ila Allah, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila Muhammad, na kwa mtume wake Muhammad. Ndio maana Mayahudi wa Madina walikuwa wakipata ikhtilafu yoyote ya mambo pale Madina, kukiwa na mizozo inayowahusu kati yao na Waislamu au na watu wa Madina, walikuwa wakienda kwa Mtume Muhammad kutaka shura au kutaka mahakama au qadha iamue juu ya ugomvi uliotokea. Lakini Mtume akapewa ikhtiyar, uhuru wa kuchagua, akipenda atawahukumu, akipenda atawaacha wahukumiane wenyewe kwa wenyewe. Sasa mara nyingi sana tunakuta Qur'ani ilikuwa ikimweleza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kipindi alikuwa wakija akiwaamulia kesi zao, lakini pia kuna masail ambayo walikuwa Mtume akiwaambia ahbaruhum wa ruhbanuhum, yani wanachuoni wao wale watu wao wa dini wawahukumu. Kwa hiyo zipo kesi wakihukumiwa na wanachuoni wao Mayahudi, na kuna kesi walikuwa wakienda kwa Mtume Muhammad kama kiongozi am wa ile nchi ya Madina au pale Madina alipokuwa anaishi. Na utakuta katika sira zipo baadhi ya kadhaya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihukumu kati ya Yahudi na kati ya Muislamu, na mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akihukumu kati ya Muislamu na kati ya Yahudi, na zile haki zinapewa yule muhusika bila ya kupendelea. Ni mara kadhaa tumeona katika hukumu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhukumu kesi na haki akampa Myahudi badala ya kumpa Muislamu ambaye ni mfuasi wake. Yote haya yamo katika vipindi au vitabu vya Sirati Nabawiyati Sharifa. Hii yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya alipofika katika nchi ya Madina bila upendeleo na agreement na mikataba yote, watu wakala yamin mbele yake kwamba wataishi hivi na vifungu hivi vya kushirikiana, watu watashirikiana, vya kila mmoja na jambo lake, kila mmoja atafanya jambo lake, vya watu kufanya wote kwa pamoja, wote watafanya pamoja. Ndivyo katiba ilivyokuwa ya nusu ala amthali hadhihi al-ashya. Tuondoke hapo, twende katika moja miongoni mwa mambo yaliyotokea makubwa katika nchi ya Madina mwaka wa kwanza tu kufika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumetaja kule kwamba tidadu sukan, kwa lugha ya leo sensa imefanyika katika mji wa Madina, Mtume akahesabiwa baada an amara an yuktaba lahu bikulli man yatalaffaz bilislam fawajadu anna ar-rijala balaghu 1500 rajul faqalu lima nakhaf wa nahnu baina 1500. Hii ilikuwa ni sensa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikagundulikana kwamba kuna namba isiyozidi au zaidi ya 1500, mpaka wenyewe wakapatwa na mshangao, tunalala na silaha mkononi, kumbe tunaweza kujiprotect wenyewe, nastatiu an nudafia anfusina.
Na hili ndilo lililofanya baadhi yao wakapata nguvu na wakawa sasa wako macho, na pahala popote wanaweza wakenda wakakaa wakajitetea na wakawa ni watu wenye nguvu na morali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu kikubwa kilichofanyika pale Madina ilikuwa kila akiswali alikuwa anatizama mbinguni, kila akiswali anaangalia mbinguni. Sala hizi alizokuwa akisali akiangalia mbinguni zilikuwa akielekea sehemu inaitwa Baitul Maqdis, Filastini. Kwa maana kwamba hii misikiti yetu sasa, ukiona mihrab ile pahala anaposimama imamu akaongoza sala inaelekea Maka. Huko ujue tunakoelekea wakati wa sala ni Maka, tunaielekea ile Alkaaba. Lakini wakati wa Mtume akiingia Madina, sala ilikuwa watu hawaelekei Maka, walikuwa wanaelekea Filastini. Kwa hiyo ni upande mwingine kabisa. Sasa tunaelekea huku, Palestine labda huku, ala sabili lmithal. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hamu yake kubwa ilikuwa aelekee Maka. Kwa nini swala hili halikutokea akiwa Maka? Kwa sababu Maka ndo alikuwa Maka. Kwa hiyo ile miaka 13 ibada zake, kama alikuwa akisali akielekea Alkaaba, anaweza, ana uwezo kama kibla kule Maka ilikuwa ni kuelekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo unaweza ukasimama nyuma ya Alkaaba na huku ukawa unaielekea Alkaaba pamoja na Baitul Maqdis. Kwa hiyo ilikuwa hakuna tashwishi yoyote, kwa sababu ukiwa Maka, na hii ni moja katika faida ambazo tunawapa mahujaji. Ukiwa Maka una uwezo wa kuelekea sala yako upande huu na upande huu na upande huu na upande huu, yani jihad sita zote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, jihad al-arbaa, hizi sehemu nne zote ukiwa kwenye msikiti wa Maka unaweza ukasimama. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo hayapatikani pahala pengine ni haya. Unapokwenda wewe haji kule Maka, jitahidi uswali kuelekea Alkaaba kupitia pembe zote. Siku nyingine unasimama kusini unaielekea Alkaaba, siku nyingine unasimama kaskazini unaielekea Alkaaba, siku nyingine unasimama magharibi, siku nyingine unasimama mashariki unaielekea Alkaaba, kwa sababu Alkaaba hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukasimama huku kaelekea huku, unaweza ukasimama huku kaelekea huku, unaweza ukasimama huku kaelekea huku, unaweza ukasimama huku kaelekea. Kwa hiyo swali angle zote, kitu ambacho ukiwa kwenu Tanzania au Kenya au wapi huwezi, ni lazima uelekee sehemu moja tu, kama hivi tunavyofanya. Hatuwezi sasa tukasimama huku tukaelekea huku, lazima tunaelekea sehemu. Kwa hiyo ukiwa Maka unaelekea popote popote, kwa maana kwamba unaielekea Alkaaba kutoka katika upande wowote, na hii ni katika mumayizati ambazo huwezi ukazipata pahala pengine popote isipokuwa ukiwa pale katika haram. Naam. Sasa Mtume alipokuwa kule Maka alikuwa na uwezo wa kuelekea Baitul Maqdis, lakini huko huko ameelekea Maka, amesimama kwenye Alkaaba anaelekea Alkaaba, na huko amesimama anaelekea Baitul Maqdis kwa wakati mmoja, anapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Lakini Madina huwezi, inabidi uelekee kule kule sehemu moja tu. Huwezi ukaelekea same time Baitul Maqdis na same time ukawa unaielekea Alkaaba, abadan. Sasa ikawa akifika wakati wa kusali anaelekeza uso wake mbinguni, yani kama utaniamrisha saa ngapi nibadilishe kibla ya Rab, au kama kutamani ya rate Mwenyezi Mungu angenibadilishia kibla badala ya kuelekea huku. Kwa nini anataka kubadilishiwa kibla? Kwa sababu Mayahudi ndo kibla yao kule, na Mayahudi ni ahlu alkitab kama na Manasara, yani ni watu waliopewa kitabu, ina maana ni watu waliokuwa na sheria na mtume wao Musa, na mtume Musa ni ndugu na mtume Muhammad katika risala, na kazi yao wote ni moja, na dini ni moja, na Uislamu ni kitu kimoja. Kwa hiyo sisi kuelekea kule ilikuwa sio kosa, kwa sababu ndugu zetu walikuwa na imani ya kumwamini Mola mmoja na mtume walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo na mitume mara nyingi hawakupishana katika sheria, isipokuwa Mwenyezi Mungu anawabadilishia baadhi ya kadhaa ndogo ndogo au kidogo kidogo, lakini tauhid ni ile ile moja, Mola ndo yule yule mmoja, na dini ndo ile ile, sheria tu zinabadilika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelekea Baitul Maqdis kama Mayahudi walivyokuwa wanaelekea Baitul Maqdis. Lakini tumesema mwanzo wa kipindi chetu cha jana kwamba Mtume alikuwa anapenda sana awe tofauti na hawa Mayahudi. Akasema alikuwa hawapakai rangi nyeusi, rangi weupe wa nywele zao au mvi zao. Mtume akamwambia isbighu fa innal yahuda la yasbighun, nyinyi Waislamu wakhalifuni, wakhalifuni kwa sababu wao hawapakai rangi, nyinyi pakeni hina na katam kubadilisha ule weupe wa mvi zenu. Hawa hawaswali na hofu katika ibada zao, nyinyi vaeni hofu, yani kama socks mswali nazo. Hawa wanafunga Ashura, mimi nikiwa hai nitafunga Ashura na Tasua. Unaona, kila kipengele Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakhalifu hawa, japo kama ni jambo wanalifanya na yeye analifanya, lakini kutakuwa kuna kukhalifu kidogo. Sasa Mayahudi walikuwa wakiona Waislamu wanasali kuelekea Baitul Maqdis, sasa wanatufuata sisi hawa. Unaona, lazima nyinyi mtufuate sisi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati alikuwa akitizama mbinguni. Allah akamtambua akamwambia, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Ukisoma sura Sayaqulu Sufaha, Suratul Baqara, utapata maneno haya ya mwanzo mwanzo kabisa. Baada an tawajjaha ila baiti almaqdis bimuddati am wa nisf takriban 6 ashhur, 16 shahran, kwa muda wa miezi 16 alipoingia Makka, karibu mwaka na nusu, Mtume anaelekea Baitul Maqdis mpaka hizi aya zilipomteremkia, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, tutakugeuzia, tutakubadilishia ewe Muhammad kibla ulichotulizana nacho moyo wako, unachokiridhia. Tumeona kugeuza geuza uso wako mbinguni kila wakati, tumejua unataka nini. Yani Mwenyezi Mungu anataka kukuambia kwamba kile kilichokuwa ndani ya moyo wako hata kabla hujakisema yeye anajua. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri Mwenyezi Mungu na zaidi ya siri Allah anajua. Kwa hiyo akamwambia mtume wako tayari, akamwambia mtume wake tumeshakugeuzia, fawalli wajhaka shatra ay nahwa almasjid alharam, geuza uso wako elekea Maka unakotaka. Kageuzwa qibla. Kwa hiyo ule msikiti wa mtume ule unaouona na misikiti yote iliyojengwa kabla ya kugeuzwa qibla, vibila vyao au mihrabu zao ilikuwa zinaelekea wapi? Upande wa Baitul Maqdis. Hata msikiti wa mtume, hata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo watu walikuwa wanaelekea huko, lakini aya hii ikabadilisha pale pale. Ndio kisa kilichotokea cha mmoja katika misikiti ya Mtume kuitwa Masjid Al-Qiblatain. Mahujaji wanajua msikiti huu, kila wanapokwenda Madina huwa wanaitembelea hii msikiti. Baada ya watu kubadilishiwa qibla, na wanasema ilikuwa ni salatul asri, watu wakasali wakaelekea katika sehemu nyingine, wakafika katika msikiti wa Masjid Al-Qiblatain, wakawapata watu bado wanasali wanaelekea Baitul Maqdis, wakati kule qibla imeshabadilishwa. Hawajui. Unajua zamani sio kama leo. Leo jambo linafanyika hapa, watu Marekani wanapata habari, saa nyingine wanaweza wakapata habari kabla ya wewe uko hapa. Kama sasa hivi unatuona vijana kupitia channel hizi zetu all over the world, kwa muda mchache tu habari zimeshafika. Zamani hakuna hivyo vitu. Sasa watu wa pale Quba hawajapata habari kwamba kibla imebadilishwa, bado wanasali wanaelekea Baitul Maqdis. Akapita mmoja akamwambia, bwana, nashuhudia kwa Allah kwamba leo nimeswali pamoja na Mtume katika sala ya alasiri, kibla kimebadilishwa, watu wanaelekea upande wa Maka. Yule imamu akasikia, ilikuwa tayari ameshaanza kuswali rakaa mbili za kwanza, ameelekea Baitul Maqdis. Kusikia vile kwamba kibla kimebadilishwa, watu wanaelekea Maka, akageuka pale pale, akawa anaelekeza uso wake upande wa Maka na maamuma wote wakageuka. Imamu akasogea mbele, ikawa anaswali kuelekea Maka na maamuma wakawa wanamfuata. Kwa hiyo sala moja ikaswaliwa rakaa mbili za mwanzo Baitul Maqdis, rakaa mbili za mwisho Makka.
Huu msikiti ukaitwa Masjidul Qiblatain, mpaka leo upo, yani athari zake, na umefanyiwa tu renovation na tatwiri imekuja, lakini sehemu ile ambayo kitendo hiki kilifanyika ndo palipokuwa na Masjid al-Qiblatain. Kwa hiyo kibla kikabadilishwa, na hili liliwauma sana Mayahudi. Angalia, kila siku anatukhalifu tu huyu, na hili ndilo lililowafanya baadhi ya katika sababu za Mayahudi kumchukia Mtume na kuuchukia Uislamu, kwamba anatukhalifu khalifu tu huyu. Ndo Qur'ani ikawajibu, sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi almashriq walmaghrib. Anasema watasema wa sufaha, wapumbavu, khifafu aluqul, watu wasiokuwa na akili sawasawa, majahil, watasema kukuambia ya Muhammad, kwani umebadilisha qibla? Sayaqulu sufahau minan nas ma wallahu, ni kitu gani kilichowabadili wakageuka wakaacha qibla walichokuwa kigeuka wakikielekea wakageukia kibla kingine? Allati kanu alaiha qul lillahi almashriq walmaghrib, waambie mashariki na magharibi zote hizi ni zake Allah, ana uwezo wa kumwambia mtu aelekee kokote anakotaka. Lillahi almashriq walmaghrib. Kwa hiyo Mtume akaelekea huko. Sasa watu wakawa na doubt wengine. Sasa kuna watu walikuwa wakisali kabla ya hapo, swala zao zote wameelekea Baitul Maqdis, ina maana zitakuwa ajwar, zile sala zitakuwa nothing, maana ndo tumeshabadilishiwa qibla. Sasa sala zilizopita vipi? Zikaendelea aya, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu hapotezi kitu chochote katika matendo yenu na imani zenu. Matendo yako pale pale. Sala zilizosaliwa kuelekea Baitul Maqdis thawabu zake zipo, na sala zinazosaliwa kuendelea na sasa hivi Makka thawabu zake zipo, zimedhibitiwa. Kwa Mungu hakupotei kitu. Ma farratna fil, anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakidhibiti kwa kukiandika. Kwa hiyo wasijali watu waliokufa kabla ya qibla kubadilishwa qibla, matendo yao yapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu iliyobadilishwa qibla, hususan ule ukuta ambao walikuwa Waislamu wanaelekea Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema msiuvunje, baada ya watu kuelekea Makka pale msikitini kwake, na uzungumzia Masjidun Nabawi. Mtume akasema huu ukuta wekeni kivuli, hapa wataishi wanangu, wafuasi wangu naowalea mimi katika Uislamu. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna watu wana vyeo au wana nafasi mbalimbali katika Uislamu. Kuna watu wanajiweza, kuna watu wako middle, kuna watu hawajiwezi, kuna mafakiri, kuna maskini. Kwa hiyo muhajirini walipofika Maka wakawa ni wenye kusaidiana wao kwa wao, Waislamu na Ansar. Kuna wale ambao walipata watu wa kuwasaidia wakakaa nao kama wanawalea. Kuna wale ambao hawakupata wakawa katika chini ya malezi ya Mtume. Hawa vitabu vya sira wanawaita ahlu suffa. Ukisoma sira utasikia kuna watu wanaitwa ahlu suffa. Suffa ndo hiyo dhulla, pahala ambapo palifunikwa, alafu watu wale ahlu suffa wakawa wanakaa pale. Wao ni maskini mpaka Mtume apate awapelekee, kuwe kuna kitu, kuna sadaka. Hawana wake, hawana watoto, au hawana jamaa, au wanao jamaa na wanao watu, lakini hali zao ni ngumu, wanakaa pale. Au wanaitwa ahlu suffa. Sasa kama umeenda Maka, wale mahujaji, ukenda zako ukabahatika kwenda Madina katika msikiti wa Mtume, hii sehemu mpaka leo ipo. Kuna sehemu nyuma ya nyumba ya Mtume, ile kaburi ya Mtume ambayo iko ndani ya masjid, nyuma yake upande kidogo kuna sehemu ina kama chanja hivi, ina kama chanja fulani, kama kichumba hivi, watu utaona watu wengi mara nyingine wamekaa. Sio raudha, sizungumzii raudha. Kuna raudha katika mimbar na mihrab ya Mtume, Hiyo mbali. Hii chanja iko nyuma ya Raudha au nyuma ya ile nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile inaitwa Sufa. Pale pahala pale ndo walipokuwa wakikaa watu wa Sufa, mpaka leo ipo, na hii chanja inayozungumza ipo. Watu ambao wanajua historia utaona sehemu hizi wanajazana watu pale, kwa kuwa hizi sehemu hazikuzungumzwa kwamba watu wanapata baraka gani kukaa pale au nini, lakini ni sehemu ambazo masahaba wa Mtume, unajua unapoambiwa kwamba hapa alikuwa anakaa fulani, hapa alikuwa anakaa fulani, hapa, kama yule mtu ni mtu mwema, ni mtu mzuri, unafarijika kwamba hey, ni nyumba yake hii, alikuwa anapita hapa, aliishi hapa, kama vile tunavyosikia athari mbalimbali. Sasa ile sehemu ile walikuwa wakikaa Ahlu Sufa ambao ni zaidi ya masahaba 70, walikuwa wanakaa pale wakiongozwa na Abu Huraira, Abdullah ibn Mas'ud, Hudhaifa ibn al-Yaman, Ka'b ibn Malik na wengine ni Ansar kama Ka'b ibn Malik al-Ansari ni Ansar, Hanzala ibn Abi Amir ni Ansar, na kuna wengine sio tu walikuwa maskini, wengine walikuwa wanapenda life ile, yani ni watu wa Sufa walikuwa watu wa zuhud, kukaa sana itikafu msikitini, kusoma Qur'ani, yani karibu sana, wako karibu na Mtume. Sasa wengine walikuwa na uwezo Madina, lakini walikuwa wanakuja kuishi na hawa kwa kuwa wana admire ile life ya watu wa Sufa, kama huyu Ka'b ibn Malik al-Ansari, yeye katoka kwake kakahamia pale na sio maskini. Kwa hiyo ni idadi ya majina ni wengi, lakini ndio Abdullah nani Abu Huraira alikuwa kama amiri wao. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ni katika watu wa Sufa, Abdullah ibn Mas'ud katika watu wa Sufa, Hudhaifa ibn al-Yaman kuwepo katika watu wa Sufa, Abi Dharr al-Ghifari kuwepo katika watu wa Sufa, na Sinan yani Abu Sa'id al-Khudri kwa katika watu wa Sufa, Hanzalatu al-Ghasil, Hanzalatu ibn Abi Amir radhiyallahu kwa katika watu wa Sufa, Wathila ibn al-Asqa katika watu wa, yani ni qaima refu, sio pahala pake kuwataja wote, lakini wote hawa ni katika watu wa Sufa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletea sadaka za watu. Watu wanaita sadaka zao. Mtume alikuwa hali sadaka takriban, yani taban na zaka. Mtume hali sadaka wala zaka. Kwa hiyo ikija sadaka anawapelekea watu wa Sufa. Ikija hadia, zawadi, Mtume alikuwa anapokea na anakula, lakini sadaka hali. Kwa hiyo ikija zawadi anachukua yeye pamoja na kwenda kuwalisha, na mara nyingine yani ni kama watoto wake anawalea yeye mpaka apate kitu yeye anawapelekea. Hata Abu Huraira anasimulia siku moja, anasema kuna siku ililetwa maziwa zawadi, kaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku hiyo Abu Huraira alikuwa na njaa sana. Unaona, inaakisi maisha ya watu wa Sufa ambao walikuwa ni watu maskini, hawana kitu. Anasema Abu Huraira, ile njaa ambazo zikimpata, kuna kipindi mpaka anadondoka kwa njaa, inabidi anajifunga katika tumbo lake kuzuia, ili kulifanya tumbo dogo at least ile kuondoa ile ukali wa njaa. Anasema warubama saqattu ardan wa dhanna an-nasu annani masru, na mara nyingine nadondoka chini, watu wanadhani naumwa kwa ile njaa. Anasema hata siku hiyo kakaa njiani barabarani, anamsubiri angalau apite mtu amkamate mkono amwambie, bwana leo twende ukale kwangu. Anasema nikasubiri njiani, nikamwona Abu Bakr. Abu Bakr anakuja, nikamwambia Abu Bakr, kuna aya fulani, hebu nipe nieleze, nishereheshee maana yake hii aya. Lengo sio kujua ile aya, ile aya anaijua vizuri Abu Huraira, lakini lengo baada ya kujua aya maana yake na tafsiri yake, huenda Abu Bakar akamwambia Abu Huraira, twende nyumbani leo ukale kwangu. Hilo ndo lengo. Kuna mtu mwingine siku nyingine haulizi kwa sababu anataka kujua, anauliza pengine kutatokea jambo lingine ambalo analitaka. Abu Huraira hapa anauliza pengine atachukuliwa kwenda kula. Angalia hali za watu wa Sufa. Akatizama Abu Bakar akamwambia maana yake 1 2 3. Hakujua, hakutambua kile kilichokuwa ndani ya moyo wa Abu Huraira. Abu Bakar akapita, ndo kishapita huyo. Alipopita Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira, Mtume akamfahamu Abu Huraira, akamwambia Aba Hirra, ilhaq, yani twende.
Akaondoka, akajua Mtume kishafahamu njaa hapa inaniuma. Akaondoka naye mpaka pahala akafika, kukaletwa maziwa kwenye kigudulia kidogo tu, na njaa alokuwa nayo Abu Huraira ana uwezo wa kuyapiga yote na bado hashibi. Maziwa kidogo yatafanya nini mbele ya njaa? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama Abu Huraira akajua huyu ana njaa, lakini kabla ya kumpa akamwambia, ya Aba Huraira. Naam ya Rasulullah. Nenda kwa watu wa Sufa, kawaite wenzako, ujue kwamba wanaitiwa hicho kigudulia cha maji cha maziwa kidogo. Abu Huraira anasema yani kama katika roho yake, sasa chakula kenyewe kigudulia hiki mimi mwenyewe kinitosha, alafu nikawaite wale na wale karibu watu 70 hapa pata. Lakini akaitikia amri ya Mtume, akaenda akawaita, bwana mnaitwa. Alipofika watu wa Sufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Abu Huraira, naam ya Rasulullah. Akaambia haya, wanyweshe. Tena kumbe ni wanyweshe, na anajua katika kanuni kwamba saqil qaum, anayewanywesha watu, akhiruhum shurba, yeye anakuwa wa mwisho kunywa. Sasa anaitizama ile namba ya watu wa Sufa, alafu anaambiwa wanyweshe, alafu anajitambua kwamba ndio atakayekuwa wa mwisho kunywa, kutabaki kitu. Akaanza kuwanywesha, kuitikia amri ya Mtume, akawanywesha mmoja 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 mmoja, kila mmoja anakunywa mpaka anashiba, yani yashrab hatta yarwa. Kigudulia kile kikapokezanwa mpaka wakamaliza watu wa Sufa wote. Abu Huraira anatizama maziwa yamo, Mtume akakikamata kigudulia, akawa ya Aba Huraira, naam ya Rasulullah. Anasema baqitu ana wa ant, sasa waliobaki hapa ni mimi na wewe. Ishrab ya Aba Huraira, sasa naanza kukupa wewe kunywa, ewe Abu Huraira. Abu Huraira akachukua kigudulia akapiga na yeye akanywa akanywa, akakiweka chini. Mtume akamwambia ishrab, kunywa tena. Akanywa tena, akakirudisha. Mtume akamwambia ishrab mara tatu. Abu Huraira akanywa mara ya tatu mpaka akakirudisha, akamwambia ya Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, haya maziwa hayapiti tena, hakuna njia huko, wamekishashiba, tumbo limejaa, hakuna pahala yanaweza yakaingia tena ya Rasulullah. Kunywa, si wewe ulikuwa na wasiwasi sema yatakwisha kigudulia, kunywa sasa. Hii ilikuwa ni miujiza katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Half lita ya maziwa kunywa watu wa Sufa wote. Abu Huraira akisema, Rasulullah, sipati njia tena ya kupita maziwa haya. Hii tumeitaja by the way kukuonyesha kwamba pale pahala palipokuwa watu wakielekea mihrab upande huo wa Baitul Maqdis, baada ya kuvunjwa ile sehemu ikabadilishwa ikawa kama boarding ya hawa watu wanaoitwa Ahlu Sufa, na ambao walikuwa wakikaa na Bwana Mtume Muhammad, mara nyingi Mtume akishirikiana nao katika kula, na ni karibu na vyumba vya Mtume na wake zake pale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokipata, zikija zaka, zikija hadaya, zikija sadaka mbalimbali, walikuwa wakishiriki wale na kuwapa riziki zao ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Hiki ni kitu ambacho kimetokea katika ardhi ya Madina mwaka wa kwanza, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Madina. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yametokea pale Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumpokea katika Uislamu hibrun au habrun min ahbari lyahud. Habrun min ahbari lyahud ni kusilimu na kuacha Uyahudi, kigogo cha elimu katika wale vigogo wa Kiyahudi. Unajua, anaposilimu au anapoingia katika mrengo fulani, mtu tu katika awam minanas, tupige mfano katika siasa labda, chama hiki kina watu wale vigogo waanzilishi, labda akachupa akadefect akaacha chama chake, alafu akaenda katika chama kingine pinzani.
Watu wengi wana defect, ukasikia karudisha kadi, karudisha hivi, lakini ni watu wa kawaida. Lakini anapoondoka lile gogo lenyewe linaweza hata chama kikafa, kikazikwa, hakipo tena. Lakini mtu wa kawaida mambo yanaendelea na yanatokea. Kwa hiyo tunazungumzia dini, hatuzungumzii siasa. Huyu aliyeacha Uyahudi akaingia katika Uislamu ni habrun min ahbari lumma, habrun min ahbari lyahud, ni mwanachuoni, rajul lahu makanatahu fi lyahudiya, ni mtu anajulikana, anatambulikana, anawasomesha, anawafahamisha. Kapata pigo hawa watu la huyu bwana kuacha Uyahudi na kuingia katika Uislamu. Huyu bwana ni nani? Huyu bwana ni mtu akiitwa Abdullah ibn Salam, habru min ahbari lyahud. Abdullah ibn Salam aliposikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameingia Madina, akaenda akamuuliza maswali matatu, akamwambia inni sailuka thalathata asila la ya'lamuhunna illa nabii, nitakuuliza maswali matatu, majibu yake hakuna anayeweza kuyajibu isipokuwa mtume. Kwa hiyo ukiyajibu haya wewe utakuwa mtume basi moja kwa moja. Akamwambia isal, uliza. Akamwambia ma awwalu ashrati as-saa, niambie dalili za kiyama ya mwanzo yake itakuwa ipi? Wama huwa awwalu ta'ami ahli aljanna, niambie watakapoingia watu peponi chakula chao cha mwanzo ni kipi? Wa kaifa yanzau alwaladu min abihi, na niambie kwa nini huwa mtoto anafanana na baba yake na kwa nini huwa anafanana na mama yake? Inatokea tokea nini mpaka mtu anazaa mtoto, mtoto anafanana na baba, au mara nyingine mtoto yule yule hafanani na baba, anafanana na mama. Inatokea nini? Kwa nini inatokea hivi? Mtume akamwambia khabarani Jibrilu anifan, majibu yako yote Jibril kishaniambia. Yule Abdullah bin Salam aliposikia Jibril asema dhaka aduwul yahud, huyo Jibrili wewe unayemtaja hawa Mayahudi hawa, huyo ndo adui yao. Wanasema Jibril kazi yake ni kuangamiza watu, kugharakisha watu, anatumwa kwa ajili ya kudestroy. Na sisi tunawapenda malaika wengine, lakini huyu ni adui yetu. Ndio katika Suratul Baqara man kana aduwwan li Jibril, sura hizi anasema huyu adui wa Mayahudi. Mtume anamwambia huyo basi kaja kuniambia, anasema hivi awalu ashrati saati narun tahshuru nnasa min almashriq ila almaghrib, ya mwanzo katika alama za kiyama ni moto utakao wachunga chunga watu kama vile mchunga anavyochunga mbuzi wake akawapeleka. Basi moto utakuja kuwakusanya kusanya watu, utawapeleka peleka min almashriq, kutoka upande wa mashariki ila almaghrib, utatokezea moto tu. Moto huo unakuwa kama vile una upepo unavovuma, unakuja unawapeleka tu watu, unawapeleka watu, unawapeleka. Ya awalu ashrati saa. Ama awalu taami ahli aljanna, chakula cha mwanzo cha watu wa peponi, nasema ni ziyadatu kabidi lhut. Ziyadatu kabidi lhut, yule hut chewa au papa atakapokuwa ni samaki mkubwa sana. Katika kisa cha Nabii Yunus tumemzungumza huyo, na Qur'ani imemzungumza faltaqamahu lhutu wa huwa mulim, huyo nuni huyo. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat. Huyo nuni huyo hut, samaki huyo, yale maini yake kuna kipande kilichozidi katika maini, kama kimeungana hivi katika maini yake, alisema ile ni kitamu kwelikweli. Kile ndicho chakula cha kwanza cha watu wa peponi, watakula ziyadatu kabidi lhut. Alafu swali lako la tatu kwamba limadha min aina yushbihu lwaladu aba, kaifa yushbihu lwaladu aba wa kaifa yushbihu umma, yani Mata yanzau lwalad, ni kipindi kipi, ni wakati gani, au ni kwa nini huyu mtoto anafanana na baba au anafanana na mama? Anasema naam, idha ghashiya rajulu zawjatahu, mtu anapostarehe na mkewe akamwingilia mkewe, fa in ghalaba mauhu maaha, yale maji ya mwanamume yanaposhinda yakaghilibu maji ya mwanamke, fa inna shabaha yakunu lahu, mfanano wa yule mtoto inakuwa kwa yule baba. Wa in ghalaba mauha maahu, na yakishinda maji yake yule mama mke maji ya baba, fa inna shabaha, kule kufanana kwa mtoto, takunu laha, inakuwa kwa mama. Anampa. Na hii ni mambo marefu kielimu na kisayansi, utakwenda kuyaona huko kama alivyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yale maji yale kama yana competition, yani mani kati ya mume na mke, haya yanaposhinda huyu shabah inakuwa ya huyu, na haya yanaposhinda huyu shabah inakuwa ya huyu. Fa in ghalaba ma'u rajuli ma'a almar'ati takunu shabaha lah, wa in ghalaba ma'uha ma'ahu takunu shabaha laha. Na hivyo ndivyo alivyojibiwa maswali yake Abdullah ibn Salam alipojibiwa tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah, akatoa shahada. Katika baadhi ya riwaya anasema alipoingia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana Abdullah ibn Salam alikuwa juu ya mtende, akasikia Muhammad ameingia. Aliposikia tu kwamba kaingia Muhammad kule kule juu ya mtende, akapiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Halo yake alikuwa chini ya mtende, anashangaa kuna nini? Ni kwa sababu ya kuingia Muhammad tu? Akasema naam. Akamwambia wallahi, angelikuwa kaingia Musa ibn Imran usingezidisha takbir kama hivyo. Asema halo yangu, unasema Musa ibn Imran. Fahadha arrajulu akhu Musa huwa nabii, huyu aliyoingia ni ndugu na Musa, hakuna tofauti yoyote katika dini yao. Yeye na Musa ni watu ndugu kabisa. Akamuza, hadha huwa nabiyu alladhi kuntum tuallimunana wa tukhbirunana bihi, huyu ndo mtu mlikuwa mnatusomesha nyinyi, wewe ndo ulikuwa unatusomesha, ndo huyu nabiyu saa, ndo yule mtume ambaye mbele yake kuna kiyama. Kaambia naam, huyo ndo mtume wa mwisho, kishaingia Madina. Alikuwa huyu bwana anajua kila kitu, na sio yeye tu, Mayahudi wote wanajua. Huoni wanasema wakanu min qabl yastaftihun, walikuwa wanawaambia Waarabu wa pale Madina kabla ya mtume hajaja, walikuwa wakiwaambia laqad ana zamanu alladhi yub'athu fihi akhirul anbiya, huu ndio wakati umefika, Mungu atamleta mtume wa mwisho. Wallahi la in bu'itha lanattabi'annahu, akitumwa mtume huyo wa mwisho, sisi Mayahudi tutamfuata, tutamwamini. Wala nuqatilannakum wanaktulakum qatla adin wa Iram, na tutakupigeni vita nyinyi, tukuueni kama vile waliouawa Iram na Thamud. Mayahudi wanajua, walipoona tu kwamba ni Mwarabu wakaanza chuki zao wao, na nani walifikiri ni katika Mayahudi. Kwa hiyo walikuwa wanajua wote, na vitabu vyote vimeashiria na vimetaja kwa jina. Hata katika sura anasema Allah, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, nimekuja Isa na kubashirieni na kupeni habari njema kwamba baada yangu mimi atakuja mtume anaitwa Ahmad, yani Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Taurati imetaja waziwazi. Kwa hiyo yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanawajua mitume wao kama vile wanavyowajua watoto wao. Hivi vitu vyote viko wazi. Kwa ajili hiyo basi, Abdullah ibn Salam kana yaarifu madha yaqul, alikuwa anajua vizuri nini anachokifanya, nini anachokizungumza, nini anachokitenda, anaelewa kila kitu. Hivi vitu vilikuwa wazi kabisa.
Rajuli akaja kwa Mtume akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah, mimi nimekukubali kwamba wewe ni mtume, lakini uridu an aqula laka hadha ya Rasulullah, inna alyahuda qaumun buht in alimu islami qabla an tukhbirahum, mimi nakuambia Mayahudi ni watu waongo, ni watu ambao ni wanazua sana, wakijua kwamba mimi nimeslimu kabla wewe hujawaambia, wanaweza wakanikadhibisha. Buht ni an kadhabun, ni watu wenye kukadhibisha kadhibisha. Sasa uridu an ukhfi islam, nataka niufiche Uislamu wangu, wasijue kwanza kitu chochote kinaendelea katika Uislamu. Wakusanye kwanza, wakusanye Mayahudi, isalhum anni, waulize mimi ni nani kwao. Mtume akawakusanya Mayahudi, akawaita katika Uislamu, akawaambia silimuni, akawasomea Qur'ani, akawaambia kila kinachotadhamana Uislamu, hawakufuata. Akawauliza, ataarifuna Abdullah ibn Salam, kwani nyinyi mnamjua Abdullah ibn Salam? Wakasema naam, tunamjua. Ni nani? Akasema huwa a'lamuna wabnu a'lamina sayyiduna wabnu sayyidina, huyo mwanachuoni wetu, mwana wa mwanachuoni wetu, mjuzi wetu, mwana wa mjuzi wetu, huyo ni mtukufu wetu katika watu wakubwa katika dini yetu, Abdullah ibn Salam tunamjua. Hapo hawajajua kama kaslimu. Mtume akawauliza, araaitum lau aslama hadha rajul, mnaonaje kama ataslimu Abdullah ibn Salam? Wakasema wallahi hawezi kufanya. Yani kama upuzi gani afanya Abdullah ibn Salam? Afanyi mabwana. Abdullah ibn Salam akachomoka alipofichwa, akasema mbele ya Mtume na mbele ya Mayahudi walioita alamuna wa ibn alamina, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nimeshaslimu. Pale pale wakachange kibao, wakasema ya Muhammad innahu safihuna wa ibnu safihina, huyu ni mpumbavu wetu, mwana wa mpumbavu wetu. Pale pale wamebadilisha, walisema ni bwana wetu, kiongozi wetu, khairuna. Sasa alipotoa shahada tu akasema safihuna wa ibnu safihina, hana lolote huyu mpuzi mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia na Abdullah ibn Salam, umeona mambo yao, hao ndio Mayahudi. Baada ya hapo, ndugu zangu, kukawa kuna ihtikakat, misuguano mikubwa, vitimbi vikubwa walivyovifanya Mayahudi dhidi ya Mtume na Waislamu. Ihtikakat na mambo hayo yatakaokuja inshallah baadaye katika vipindi vyetu vijavyo katika sirati nabawiyati sharifa. Akhi lislam, hii sira ni moja katika masomo muhimu sana ya tarikh, na kisa cha Mtume ni min ahsani wa ajmali lqisas, na maisha ya Mtume ya miaka 63 ni maarufu kwa kila Mwislamu, bali anapaswa kila Mwislamu kuyajua, kwa sababu yeye ni aula zaidi kuijua historia yake hata kuliko historia ya mtu yoyote katika hii dunia. Na sisi tupo hapa inshallah kukuletea historia hii bila ya malipo yoyote. Mwenyezi Mungu inshallah akupe uwezo, siha na afya kuweza kuendelea kutusikiliza, na sisi atupe siha na afya na uwezo wa kuweza kusimulia. Unatutizama kupitia channel yetu ya Sheikh Othman Maalim katika YouTube, na unatuangalia vile vile katika TV Assalam ya Zanzibar Cable. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratika wal ghanimata ala ar-rushd wassalamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata min an-nar ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa'in akhar bi'idhnillah.